Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya siku njema, siku nzuri. Hakika Mungu amekuwa ni Mungu mkuu, Mungu mtenda maajabu. Mtu wa Mungu, nataka nikuambia kwamba ukienda kusoma kitabu cha Zaburi 125 anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Nataka nikuambia kwamba Bwana anakuzunguka wewe unayemtumainia Bwana, wewe unayemtazama Bwana, wewe ambaye jicho lako linamtazama Bwana, hakika hautatikisika kamwe, hakika hautaanguka, hakika hautaaibika, kwa sababu Bwana amekusudia mambo makubwa kwenye maisha ya kwako. Hebu kwa sekunde chache tu nisaidie kumshukuru Mungu pamoja nami. Hebu tuungane tumwambie Mungu asante kwa sababu hatujatikisika pamoja na kila aina zoruba zinazoinuka, pamoja na kila aina hali tulionayo, lakini bado uko pamoja nasi, lakini bado unatupa kibali cha kuona siku nyingine nzuri, cha kuona siku nyingine njema. Sante Yesu kwa neema yako, sante Yesu kwa uzuri wako, sante Yesu kwa upendo wako, sante Yesu kwa kibali chako, sante Yesu kwa matendo yako makuu uyatendayo ndani ya maisha yetu, uyafanyayo ndani ya maisha yetu. Ninaliinua na kulitukuza jina lako. Ninakushukuru kwa yote Bwana, ninakushukuru kwa kila kitu Jehova. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu, asante mfalme wa falme, asante kimbilio langu, asante msaada wangu, asante Yesu kwa sababu ya upendo wako, asante Yesu kwa sababu ya nguvu zako, asante Yesu kwa sababu ya matendo yako, asante Yesu kwa sababu ya neema yako, asante Yesu kwa jinsi ambavyo wewe umekuwa sehemu ya maisha yetu. Lihimidiwe litukuzwe jina lako. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Baba, hakika wewe ni Mfalme, hakika wewe ni Mungu wangu, tena ni kimbilio langu, tena ni msaada wangu, tena ni tegemeo langu. Sina Mungu mwingine zaidi yako. Ninalihimidi na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, pokea heshima na azama, maana ni zako Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, tunapoingia tena kwenye maombi, tunaenda kuomba kwa habari ya kumwomba Mungu atuongezee imani, kumwomba Mungu akuongezee imani, kumwomba Mungu atuongezee imani kwenye maisha ya kwetu. Ukisoma kitabu cha Luka 17 mstari wa 5, wale mitume walimwambia Bwana tuongezee imani, walimwambia Bwana tuongezee imani. Mimi na wewe ndio wale wa mitume sasa ambao tunamwambia Mungu tuongezee imani. Ni wapi ambako umekosa imani? Ni wapi ambako imani hakuna? Ni wapi ambako unaomba wakati mwingine unakosa imani? Leo Mungu tunaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu tuongezee imani, maana imani ni msingi wa maisha ya Mkristo na ni ufunguo wa kumpendeza Mungu. Kupitia imani tunapokea ahadi za Mungu, tunashinda changamoto za maisha, na tunatembea katika ushindi ambao Mungu ametuandalia. Kwa hiyo napokuambia kuomba kwa habari ya imani, hakikisha kabisa kwamba unamwambia Mungu, ninaomba uniongezee imani, naomba uniongezee imani. Tunahitaji imani, tunahitaji kuongezewa imani katika maisha yetu, kwa sababu tukiwa na imani hakuna lolote lililo gumu litakalotushinda kwenye maisha yetu, hakuna lolote gumu ambalo litatusumbua kwenye maisha yetu. Na ndio maana mtu wa Mungu huwezi ukamwomba Mungu kama huna imani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania 11:6 anasema pasipokuwa na imani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sharti uwe na imani. Kwa hiyo kama hauna imani huwezi ukampendeza Mungu, ila kama una imani utampendeza Mungu. Kwa hiyo maisha yetu yanahitaji imani ya Mungu ili kusudi tuweze kuvuka, ili kusudi tuweze kustawi, ili kusudi tuweze kusimama katika kila aina ya njia za kwetu. Kwa hiyo ni lazima tumwambie Mungu, Mungu atuongezee imani. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, huja kwa neno la Kristo, huja kwa neno la Kristo. Na akasema kwamba yeye awezaye, yoyote yawezekana kwa aaminie. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana kwa yule ambaye anaamini. Kwa hiyo ili yote yawezekane, lazima uwe na imani, lazima uwe na imani, lazima uwe na imani. Hakikisha unakuwa na imani. Mwombe Mungu leo akuongezee imani. Baba, katika jina la Yesu ninasogea mbele zako, ninakushukuru kwa neno ambalo umetupa.
Neno la kuomba kwa habari ya imani, kuomba kwa habari ya imani, kuomba kwa habari ya imani. E Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, ninaomba uniongezee imani ya kukutumaini katika kila hali, ya kukutumaini wewe katika kila hali, ya kukutumainia wewe katika hali, kama neno lako linavyosema kwenye Zaburi 125 ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Nami Bwana ninaomba uniongezee imani, ninaomba uniongezee imani Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba uniongezee imani, ninaomba uniongezee imani ya kukutumaini wewe kwenye maisha yangu yote, kama wale mitume walivyoomba wakasema, Bwana tuongezee imani, wakasema Bwana tuongezee imani. Nasi leo tunaomba Bwana utuongezee imani kwa habari ya maisha yetu, e Bwana, katika jina la Yesu. E Bwana, tukiwa na imani tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda hata vile ambavyo vimeshindikana katika maisha ya kwetu, katika maisha ya ndugu zetu, katika jina la Yesu. Weka imani yako ndani yetu, weka imani yako ndani yetu Baba yangu na Mungu wangu, tunahitaji imani itokayo kwako. We need the strong faith, my Father, in our life, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, achilia imani, achilia imani yako ndani yetu, achilia imani yako ndani yetu, achilia imani yako kwenye maisha yetu, achilia imani yako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia hiyo imani itokayo kwako, achilia hiyo imani itokayo kwako Bwana. Tuongezee imani Yesu, tuongezee imani kama mitume walivyoomba Bwana, tuongezee imani. Yamkini e Bwana, kuna mahali tulipoteza imani, kuna mahali tumepoteza imani hata ya kuomba kwa habari ya wenye shida, wenye tabu mbalimbali, kwa sababu tu ya uovu. Tusamehe Bwana pale ambako tumepoteza imani, turehemu Bwana wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba uondoe mashaka ya na kutokuamini katika moyo wangu. Ondoa mashaka yoyote yale yanayosababisha mimi nisiamini. Ondoa mashaka na hofu ya kila namna ambayo yanasababisha mimi nisiamini, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ondoa mashaka ya kila namna yanayosababisha mimi nisiamini, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, ondoa hayo mashaka, ondoa Bwana, ondoa mashaka yote ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wa mtoto wako. Mwambie Bwana ondoa hayo mashaka, mwambie ondoa hayo mashaka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mwambie aondoe saa hii, mwambie aondoe saa hii, sawa sawa na kitabu cha Marko ule mlango wa 9 mstari wa 24. Oh, mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini. Akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana, tusaidie Bwana kutokuamini kwetu, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana kutokuamini kwetu, mahali ambako tuliondoa imani, e Bwana, tukaruhusu mashaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kila aina ya mashaka ambayo inaondoa imani yangu, ambayo inaondoa kutokuamini kwangu ndani ya moyo wangu, hayo mashaka yote yaondoke, yaondoke, yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke right now, yaondoke right now katika jina la Yesu. Mashaka ya adui, mashaka ya kila namna ambayo adui ameweka ndani yangu, katika jina la Yesu. Weka imani yako Bwana, weka imani yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, nipe neema ya kusimama imara katika ahadi zako, hata mazingira yanapokuwa magumu. Oh, mwambie Bwana akupe neema ya kusimama imara, ya kusimama imara, maana kusimama imara ni moja ya imani, ni moja ya ishara ya imani, ni moja ya ishara ya imani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana wa majeshi, e Bwana wa majeshi, nifundishe kutembea katika imani.
Imani yako, nifundishe kutembea katika imani, nifundishe kutembea kwa imani na si kwa kuona, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mwambie tu Baba yangu, nifundishe kutembea kwa imani, nifundishe kutembea kwa imani katika jina la Yesu. Nitembee kwa imani kwa habari ya maisha yangu, nitembee kwa imani kwa habari ya fahamu zangu, kwa habari ya fikra zangu, kwa habari ya kesho yangu, kwa habari ya kesho yangu, katika jina la Yesu. Oh my Father, we need to walk by faith, not by sight, my Father of the heaven. Repasekete remashekete riaka rekete riaka ndoriaba rebosekete riaka tenderiabaseketaya, katika jina la Yesu. Weka imani juu yangu, weka imani ndani yangu, weka imani ndani yangu, nipe imani ya kuamini katika yale ambayo Bwana ninayatarajia kwenye maisha yangu, maana umesema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. My Father, we need to be the faith, Bwana, we need to be have the faith, Jehovah. Repaseketeriaka, tunahitaji kuwa na imani kwa habari ya maisha yangu katika jina la Yesu, kwa habari ya maisha yetu katika jina la Yesu. Weka imani ndani yetu e Bwana, weka imani ndani yetu, weka imani ndani yetu e Bwana, weka kuamini kwetu katika jina la Yesu, kama tulivyosikia kwenye neno lako ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa jina la Yesu, nipe imani Bwana kwa habari ya ile biashara, nipe imani Bwana kwa habari ya ile kazi, nipe imani e Bwana kwa habari ya ile ofisi, nipe imani e Bwana kwa habari ya ile huduma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba imani, ninaomba imani e Bwana, weka imani ndani yangu, weka imani ndani yangu, weka imani ndani yangu, weka imani ndani yangu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka imani itokayo kwako, weka imani itokayo kwako katika jina la Yesu. Imani ya Kristo, imani ya Kristo itawale ndani yangu, ile imani ya Kristo itawale ndani yangu kwa jina la Yesu. Maana Bwana, hakuna anayeweza kuja mbele zako pasipokuwa na imani. Ni sharti awe na imani, ni sharti awe na imani. Weka imani ndani yangu, weka imani ndani yangu kwa habari ya jambo lolote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umba roho ya imani ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Hebu muombe Bwana, mwambie Bwana, nijalie imani kwa habari ya elimu yangu, nijalie imani kwa habari ya maisha yangu, nijalie imani kwa habari ya mawazo yangu, nijalie imani kwa habari ya ndoto zangu, kwa habari ya maono yangu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe imani, Bwana akupe kuamini, Bwana akupe kuamini kwa habari ya kesho yako, kwa habari ya wewe kuvuka hapo, kwa habari ya wewe kushinda hayo majaribu. Bwana akupe kuamini, Bwana akupe kuamini ya kwamba utashinda kwa jina la Yesu. Akuongezee imani, akuongezee imani kwa jina la Yesu. Hapa ulikokata tamaa, ninakutangazia kwamba hautakata tamaa tena, utainuka kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Reposeketeriaka rebasheketeriaka reseketeriaka. My Father, my Father, weka imani, weka imani, weka imani ndani yetu, weka imani yako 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 ndani yetu, weka imani ndani yetu, kama mitume walivyokuomba. Bwana, tuongezee imani, nasi watoto wako, kanisa lako, tunaomba utuongezee imani. Muongezee yule kijana imani, muongezee yule binti imani, muongezee yule mama, yule baba imani, muongezee yule mtoto imani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, wape imani ya kushinda kila aina ya magonjwa, wape imani ya kupona, wape imani ya kusonga mbele kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kwa imani kila milango yangu ambayo yaliwahi kufungwa na adui yakafunguke kwa jina la Yesu, yakafunguke kwa jina la Yesu. Ninatangaza yakawe wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, chochote kile ambacho kinanipinga nisiamini, chochote kile ambacho kinanizuia mimi nisiwe na imani, ninakipinga, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinapinga ile imani ulioweka ndani yangu, ninakipinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakiharibu na kukiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Chochote kile ambacho kinazuia kukua kwangu, kinazuia kuamini kwangu, ninakiharibu, ninakiteketeza kwa moto, maana Mungu wangu ni moto lao. Ninateketeza sai, ninateketeza sai, ninateketeza sai, ninateketeza sai kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, ongeze imani ndani yangu. Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, Roho wa Bwana, jaa ndani yangu, Roho wa Bwana, maana ile imani ikiwa ndani yangu nitaangaza vema, nitatawala vema sawasawa na mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ile imani ya kiungu iwe ndani yangu, iwe ndani yangu, ile imani ambayo sitatikisika, ambayo haitaruhusu niogope, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ninahitaji hiyo imani yako, ninahitaji hiyo imani yako, ninahitaji hiyo imani yako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninahitaji imani itokayo kwako, ninahitaji imani itokayo kwako. I need your faith, my Father. Rebaseketeriaka, rebasheketeriaka, reketeriaka. Bwana, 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 achilia hiyo imani, achilia hiyo imani Bwana, achilia hiyo imani Jehova, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Imani ya Bwana itanipa kuimarika, itanipa kutawala, itanipa kustawi, itanipa kuinuka kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Weka imani ya Bwana ndani yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Weka imani ndani yangu, weka imani ndani ya maisha yangu, weka hiyo imani yako Bwana, weka hiyo imani yako Jehova, weka hiyo imani yako Adonai, weka hiyo imani yako Mwokozi wangu, weka hiyo imani yako Mfalme, katika jina la Yesu. Ninahitaji hiyo imani itokayo kwako Bwana, itokayo kwako Yesu, itokayo kwako Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh my Father, my Father, Adonai ni wewe, Adonai ni wewe, uliye msaada ni wewe, uliye kimbilio ni wewe, uliye nuru yetu ni wewe, uliye kiongozi wetu ni wewe, uliye taa yetu ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Jehova, ni wewe Adonai, ni wewe Yesu ninakuhitaji, ni wewe Yesu ndio nahitaji imani itokayo kwako, kwa jina la Yesu. Maana imani yako, nikiwa na imani yako hakuna atakayeniumbisha, hakuna atakayenitikisa, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ninaomba hiyo imani, mwambie Bwana niongezee imani, mwambie Bwana niongezee imani, niongezee imani kwa habari ya ile kazi, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya mifugo, kwa habari ya majukumu ambayo unayo, kwa habari ya hiyo ofisi yako, mwambie akuongezee imani. Kwa habari ya hiyo biashara yako ndogo unayoifanya, mwambie akuongezee imani. Kwa habari ya hiyo biashara yako kubwa unayofanya, mwambie Baba ninahitaji imani. Kwa habari ya elimu yako, mwambie ninahitaji imani. Kwa habari ya familia yangu, ninahitaji imani itokayo kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninahitaji imani, ninahitaji imani e Bwana, ya kushinda kila aina uovu, ya kushinda kila aina tabia, ya kushinda kila aina ya mko ya kila namna, ya kushinda kila aina ya changamoto katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana Bwana, tukiwa na imani tokayo kwako, magonjwa hayana nafasi. E Bwana, kila aina uovu hauna nafasi kwenye maisha ya kwetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pray, pray, pray. Omba hiyo imani, omba hiyo imani, omba hiyo imani. Bwana anaongeza imani kwenye maisha yako, anaongeza imani, anarejesha lile tumaini lililopotea, anarejesha hiyo imani iliyopotea, anarejesha ile imani ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo, anairejesha kwenye maisha yako. Maana amesema nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Hiyo miaka iliyoliwa na nzige ni pamoja na hiyo imani ambayo iliwahi kupotea. Ndio Bwana anairejesha, ndio Bwana anairejesha, ndio Bwana anairejesha. Bwana anairejesha hiyo imani, hiyo imani itokayo kwake, hiyo imani itokayo kwake, hiyo imani ya kutoka kwake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana nirejeshe imani itokayo kwako katika Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninahitaji imani Bwana, ninahitaji imani tokayo kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninahitaji hiyo imani, ninahitaji hiyo imani, ninahitaji hiyo imani itokayo kwako Adonai, itokayo kwako Adonai, katika jina la Yesu. Ninahitaji imani Yesu, ninahitaji imani Baba yangu, weka imani ndani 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 yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Weka imani tokayo kwako ndani yangu Bwana, weka imani tokayo kwako ndani yangu e Bwana, weka imani tokayo kwako ndani yangu e Bwana, ili nizidi kutawala, ili nizidi kusimama imara kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba mahali ambako niliona kushindwa, ninatangaza ya kwamba kuanzia leo nitashinda. Mahali ambako niliona ya kwamba sitasimama, ninatangaza kuanzia leo ya kwamba nitasimama. Unaweza ukasema hivyo mtu wa Mungu, na unaweza ukasema tu hivyo kwa imani, jitamkie tu hivyo kwa imani, jitamkie tu hivyo kwa imani, wala usiache, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mahali ambako tuliwahi kuonekana ya kwamba hatutatawala, katika jina la Yesu tutatawala na kumiliki. Mahali ambako tuliwahi kuonekana ya kwamba hatutasimama, tutasimama imara kwa jina la Yesu. Mahali ambako walifikiria kwamba maneno yao yatasimama daima, ninasema ya kwamba hakuna neno litakalokuwa tena wala kusimama kwa jina la Yesu, bali neno la Bwana ndilo litakalosimama, ndilo litakalokuwa, ndilo litakalotawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu mwana wa Daudi, ninaomba usimame, ninaomba usimame, ninaomba usimame katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninahitaji neema yako, ninahitaji neema yako Adonai, ninahitaji neema yako Baba yangu, ninahitaji neema yako Yesu. Nibebe Baba yangu, nibebe hapa Bwana, nibebe hapa Yesu, nibebe tena Jehova, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Usiwaache watoto wako Bwana, usiwaache katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tunahitaji kutembea kwa imani, tunahitaji Bwana, we Bwana wa majeshi, kutazama kwa imani, na vyote vikawe kwa imani, vyote vikakue kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu ijazwe imani yako, mioyo yetu ijazwe imani yako, kwa habari ya huduma, kwa habari ya kazi, kwa habari ya chochote kile, imani ikajae ndani yetu, imani yako ikajae ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, tunatarajia mema, tunatarajia mazuri kwenye maisha ya kwetu, kama imani inavyosema. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Oh, sasa hivi hatuoni, lakini Bwana tunaamini ya kwamba yatakuja kwenye maisha yetu, mema yatajaa kwenye maisha yetu, baraka nyingi zitatawala kwenye maisha yetu, kila jambo jema litakuwa kwenye maisha yetu. We believe that in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naamini yote yatakuja kwenye maisha yetu, yatakuja kwenye maisha yetu. Ndivyo tunavyoamini, ndivyo tunavyoamini. Chochote kile ambacho kinazuia tusiamini, ninakiharibu, ninakiharibu kwa jina la Yesu, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akujaze imani, Bwana akuongezee imani, akuongezee imani kwa habari ya hiyo biashara katika jina la Yesu. Akuongezee imani kwa habari ya hiyo ofisi, kwa habari ya hiyo kazi, kwa habari ya hiyo kibarua chako, kwa habari ya hiyo kilimo chako, kwa habari ya mifugo yako, kwa habari ya chochote chema unachokifanya, akuongezee imani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya masomo yako, akuongezee imani kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya afya yako, akuongezee imani kwa jina la Yesu, na utashinda na zaidi ya kushinda. Amen. Mungu akubariki.